Story inayohusiana na wimbo wa Harmonize Inabana ambao amemshirikisha Eddy Kenzo, ambapo mwanzoni alikuwa amemshirikisha Jose Chameleone, inazidi kupamba moto nchini Uganda na East Africa kwa ujumla. Nimetoka kueleza kuhusiana na video ambayo Eddy Kenzo amejirekodi na kuiweka katika ukurasa wake wa Facebook akieleza nini ambacho kimetokea na kuwaomba mashabiki wasipanic na kuwaambia kwamba hana nia ya kutafuta ugomvi na Chameleone kwa sababu ameingia katika wimbo ambao Chameleone alishirikishwa na vitu kama hivyo. Na nilisema kwamba Chameleone pia naye atazungumza bila shaka, na kweli amezungumza. Amefanya interview na jamaa aitwaye MC Ibra ambaye yeye ni mtangazaji wa kituo cha UBC na Star TV huko nchini Uganda, lakini ana channel yake ya YouTube ambayo inaitwa Wolokoso Mu UG Extra. Sasa bahati mbaya ama nzuri, interview hizi zimefanywa kwa Kiganda, Luganda. Sasa bahati nzuri kwetu ni kwamba tuna mwakilishi mahiri kabisa kutoka Uganda, Bash Mutumba, ambaye alichokifanya ni kwamba katika interview hii ambayo imefanywa kwa lugha ya Kiganda ametutafsiria kuiweka Kiingereza, alafu mimi nimeitafsiri kuileta Kiswahili ili tu sisi pia tuelewe kile ambacho Jose Chameleone amezungumza, na hakika amezungumza mambo mazito sana. So nataka nikusomee kuanzia mwanzo mpaka mwisho kile alichokisema katika interview hii, sababu ameulizwa pia upande wake ilikuwaje kwamba alirekodi wimbo huo Inabana, then sasa hivi tena video imetoka, Harmonize akiwa amemshirikisha Eddy Kenzo na sio Jose Chameleone tena, ambaye tayari wimbo wake ulikuwa ushasambaa YouTube katika mitandao kama Tidal, wengi walikuwa washausikiliza. Sasa hapa namnukuu mwanzo hadi mwisho alivyosema. Siwezi kuelezea masuala ya wimbo huu vizuri kuliko mmiliki wake, sababu Harmonize alikutana nami nikienda Meru mwezi wa 12 wakati yeye alipokuwa akienda Dar es Salaam. Aliniomba nifanye naye ngoma na nikamwambia sawa, kwa kuwa namfurahia sana kama mwanamuziki. Kiukweli anaimba vizuri. Kwa kuwa wote tulikuwa na haraka kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, tulibadilishana namba za simu na emails na akaniambia kuwa atanitumia instrumental kwenye email. Kama kwenye wiki ya kwanza hivi ya Januari nilienda kwa producer Bawa na kurekodi sauti zangu, kwa sababu kama nilivyokuambia napenda anavyoimba. Nikamtumia na akaipenda. Tena nilikuwa na biashara huko Sudan Kusini. Nikaulizwa ni mwimbaji gani naweza kuimba naye, nikampendekeza Harmonize. Lakini hilo sio jambo kubwa sana, sababu deal za biashara zinafaa kushirikishana. Tatizo ni kuwa nilikutana na msanii kama mwimbaji mwenzangu, lakini meneja ndiye akaanza kuwasiliana nami. Nilimwambia ningependa kuongea na mwanamuziki mwenzangu na sio wewe. Nilikubali kufanya naye wimbo, si kwa sababu nataka kupata hela au mito ya simu na zingine. Lakini kama ambavyo unawajua Tanzania, ni aidha wanajipanga sana au ni watu wanaopenda sifa. Meneja akaweka ugumu vyovyote nilivyojaribu kuonesha kuwa napendelea kuongea na Harmonize mwenyewe na sio yeye. Kwa hiyo nikamwambia siwezi kuongea tena, labda kama ni kuongea na Harmonize. Nadhani hapo ndo tatizo lilianzia. Labda ndivyo ambavyo wanafanya kazi. Wamenitumia email ninazo. Walinieleza jinsi wanavyotaka video ifanyike na mengine, lakini mimi binafsi nilikuwa nimeshapoteza mzuka, kwa sababu sikuwa nataka hela mwanzoni wakati nimekubali kufanya wimbo. Ndio, Harmonize ni mwanamuziki mkali sana, lakini mimi si mwanamuziki wa bei che pia. Mimi pia ni mkali. Lakini pindi nilipoomba nizungumze na Harmonize, nadhani alikuwa busy sana, wakati tayari tulikuwa tumeshamaliza kurekodi wimbo na kilichobaki ilikuwa ni kufanya video tu. Kwa hiyo nilijiondoa mwenyewe kutoka kwenye mradi huu. Sipendi vitu vya kuhangaika sana na sipendi kukosewa heshima. Kwa miaka yote hii nimefanya muziki na sina kilichobakia cha kuonesha kuwa naweza. Kwa hiyo nikawaambia kama yote yakimalizika basi tutaongea. Lakini sina tatizo kuwa aliufanya wimbo huo tena na Eddy Kenzo, kwa kuwa hata wakati wa kuendesha mtumbwi anayepiga kasia akiwa mbele na mwingine akiwa nyuma, wote tunaelekea sehemu moja. Pamoja na kwamba mashabiki wamefanya kionekane ni kitu kikubwa, Harmonize ameimba nasi wote, haitakiwi kuonekana kitu kibaya. Wimbo huu ulikuwa wa Harmonize, anaweza kufanya chochote anachojisikia. Kwenye maisha yangu ya muziki nimeimba na watu wengi sana, wengine wanastahili na wengine hawastahili kabisa. Kwa hiyo watu wote hao walikuwa na uhuru wa kufanya chochote walichotaka kufanya kwenye nyimbo zao. Kwa hiyo nawaomba mashabiki wangu muwe watulivu, hakuna aliyekosewa heshima kwenye hili kama wanavyodhani.
Ni mmiliki wa wimbo huo, kwa hiyo anaweza kufanya chochote anachojisikia. Hata kama anataka kuimba na Justin Bieber, afanye tu. Mimi binafsi nilifanya kazi yangu, niliona urafiki. Aliomba tuimbe, tuliimba, wala sikukataa. Baadhi ya mambo hayakwenda sawa. Kama walishoot video ni sawa, kama inaongeza thamani. Mimi silalamiki, nilifanya kazi yangu, aliniomba tufanye kolabo, sikumuonyesha roho mbaya. Unaweza kukuta kuwa labda hakupenda nilivyoimba na alifurahia vile Kenzo alivyoimba. Nyama kwa mtu mmoja inaweza kuwa sumu kwa mtu mwingine. Ameutoa ule aliupenda katika hizo mbili. Hakuna tatizo kabisa, na kwa wale wanaomlaumu Kenzo hawamtendei haki. Unajua hawa wa Tanzania wanaweza wakawa ni watu wa kuangalia sana biashara na wasifikirie ubinadamu ndani yake. Kenzo aliimba alichoimba na mimi niliimba nilichoimba. Hivyo ndio sanaa ilivyo. Mmoja anaweza kushona kikapu, mwingine akashona mkeka. Mmiliki wa wimbo anachagua mtu wa kuimba naye. Vipi kama akiamua kuimba na Koffi Olomide, mtasemaje? Wale watakaopenda kusikiliza wangu wasikilize, na wale watakaopenda kusikiliza wa Kenzo wasikilize. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaona hiki ambacho amekiandika hapa Jose Chameleone, kuanzia pale walipokutana na nadhani naikumbuka hii siku ambayo Chameleone alikutana na Harmonize, na ilikuwa ni siku ambayo walikuwa pamoja na Sara, na kuna hiyo clip ambayo walishare inamuonesha wakibadilishana simu, vitu kama hivyo, na tuliwahi kuicheka hapa tukasema jinsi ambavyo Sara anakaba hadi penalty. Kwa hiyo nakumbuka vizuri sana, na hivi ambavyo ameeleza Chameleone, ameeleza vizuri sana mlolongo ulivyo. Kuna mengi sana ambayo ukiangalia humu ndani unaona na unapata majibu kwa nini issue ilivyokuwa. Amesema kwamba hakuwa anapenda jinsi ambavyo mawasiliano yalitakiwa yafanywe kati yake na mameneja. Naamini watakuwa ni miongoni mwa mameneja wa WCB. Sijui ni nani, sijui wale ni top kabisa ama wale mameneja wasaidizi. Lakini yeye hakufurahi kuona kwamba kwa nini awasiliane na manager wakati ana uwezo wa kuchat na Harmonize mwenyewe na wakapanga wao wenyewe msanii kwa msanii, au sio? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilimsababisha kuona kwamba basi siheshimiwi inavyotakiwa. Kwa nini tunaanza kuchat kama labda haunifahamu, au kuchat na Harmonize inakuwa ngumu, au kwa sababu yuko busy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tatizo lilianza hapo kipindi ambacho manager anataka awasiliane na Chameleone wakati Chameleone yeye anataka awasiliane na msanii mwenzake Harmonize. Kwa hiyo akaona kama vile project haiwezi kuwa sawa kwa sababu tunapanga vitu katika mfumo ambao yeye alikuwa hajauzoea. Lakini amesema hapo mwishoni kabisa kuhusiana na jinsi ambavyo huenda Harmonize hakupenda kile ambacho Jose Chameleone alikifanya katika version yake na akapenda kile ambacho amekifanya Eddy Kenzo. Amesema halalamiki, lakini ukiread between the lines unaona kabisa kwamba kibinadamu hii kitu imemuumiza, na wala sishangai kiukweli. Unakuwa unajiona kwamba okay, labda mimi na upungufu pamoja na ukongo wangu wote huu, kijana ameona sijafanya vizuri na kwa nini hakuniambia na vitu kama hivyo. Nadhani pia inampa maswali mengi sana, ama ilimpa maswali mengi sana baada ya kubaini huo uamuzi wa kwamba ameshirikishwa yeye katika ngoma alafu baadaye tena akaja akashirikishwa Eddy Kenzo. Sasa kwa mujibu wa BashMutumba, by the way, ambaye ni ripota wetu, ameniambia vitu kadhaa hapa ambavyo ni vyema nikashare nanyi pia, kwamba hiki ni kitu ambacho ni kikubwa sana kilichotokea, na kama ambavyo unaona Harmonize, Eddy Kenzo, Chameleone wanafanyiwa sana interview kuhusiana na hili. Na kwa mfano Eddy Kenzo mpaka amesema kwamba hapendi kuendelea kuliongelea hili swala kwa sababu unaona kama vile Harmonize bado ni kijana mdogo, kwa hiyo kumuingiza katika conversation kama hii ni kama vile tunamuonea sana. Yani he's a young man, unaona. Kwa hiyo anasema kwamba Harmonize amefanya kosa kubwa sana kwa sababu alichokifanya, alikuwa na bahati kubwa sana kwa sababu ameweza kuwashirikisha wasanii wakubwa wanaofanya vizuri Uganda katika kipindi cha mwaka mmoja. Kumbuka amefanya kazi na Sheebah Karungi katika wimbo Follow Me unafanya vizuri. Haya, Inabana amefanya kazi na Chameleone ambayo ndio hivyo haikuwa official, haijatoka, lakini pia na Eddy Kenzo. Kwa hiyo Harmonize kwa Uganda alikuwa amefika stage au yupo katika stage ambayo anafahamika vizuri sana na wanamkubali. Kwa hiyo hii ni mistake ambayo ameifanya, ambayo bila shaka inabidi aangalie namna ya kuweza kuirekebisha, kwa sababu Chameleone ni legend, ana mashabiki wengi na wanamkubali sana.
Sasa kumess up na legends kama hawa tena katika nchi ngumu kama Uganda kwa muziki wa Tanzania ni mistake kubwa sana ambayo ameifanya, na atafute namna nzuri zaidi ya kuhakikisha kwamba anampoza Chameleone, na Chameleone ambaye yeye by the way hamlaumu, anasema ni uamuzi wake, lakini mwisho wa siku atakao muadhibu ni mashabiki wa Chameleone. Kwa hiyo atafute namna nzuri zaidi ya kuweza kuomba radhi kwa Chameleone kwa kilichotokea, na kama makosa yalifanyika katika management iliyopita, kwa sababu ndio unaona kwamba manager ndio alisababisha ugumu kawepo, basi aeleze kwamba labda amebadilika na sasa hivi ana utaratibu tofauti wa kufanya naye kazi, na pengine ajaribu kufikiria namna nyingine ya kuofficialize ama kuofficialize hiyo remix ama hiyo version ya Chameleone, na wakafanya ngoma na wakamaliza. Inawezekana sana. Kama nadhani hiyo ndio best option ambayo nadhani hiyo ndio option.